Sema siku zote wenye kuni hula vilivyoiva, wenye fedha hula vitamu. Mimi kwa upande wangu mechi ilikuwa ni nzuri sana. Ukiangalia aina ya uwanja na JKT, unajua sasa hivi mechi inaenda kwenye duru la pili, tumemaliza salama mchezo, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kila mechi lazima iwe ngumu sana. Ukiangalia mechi ambazo tumetoka kucheza back to back, kwa sababu sio kwa Simba pekee, tumecheza mechi nyingi sana. Tunachohakikisha ni kuvuna alama. Ligi siku zote ni marathon. Unachotakiwa uhakikishe usipoteze alama yoyote. Kila mechi ambayo unapambana uhakikishe ni vita. Vita ina tabia ya kuisha, lakini Simba inatakiwa tuhakikishe wanajeshi wetu usije ukapotea. Mechi ilikuwa ni ngumu sana ukiangalia aina ya kiwanja. Sisi tunashukuru Mungu kwa goli hili, tunaenda kupambana kwenye kombe. Ukiangalia gepu sio gepu kubwa sana. Kwa hiyo yoyote kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya tatu ana uwezo wa kuchukua ile kombe, mradi karata zake tu azichange vizuri. Lakini kupitia Benchika tuna imani sana na Simba yetu na tuna imani tunaenda kutetea kuchukua kombe hili la NBC.
Yanga yuko Morogoro, Simba pia atakuwa Morogoro. Yanga Jumamosi dhidi ya KMC, Simba Jumapili dhidi ya Mtibwa Sugar. Hamna hofu yoyote kuwa sehemu kwa mmoja na Dar es Salaam Young African, hawa timu ambao wanasemekana wanatupa majini?
Hofu ipo sasa hivi, inaonekana huwezi kuongoza ligi bila kuwa na jini lako, lakini sasa hivi tumejizatiti kuwaombea wachezaji wetu, tutawapeleka kwa mashehe na tutakuwa tunahakikisha kila mchezaji anakuwa na mchungaji wake, ana shehe wake mmoja, ili kusudi kuwalinda wachezaji wetu dhidi ya Majini FC.
Tutegemee Simba kuona sasa mnaenda hata kwa kuhani Musa kuja kufanya maombi kwa ajili ya kulinda wachezaji wenu.
Naam, yani hilo ni la hakika kabisa. Hata sisi pia tutaenda kuiombea klabu yetu kama Simba. Kwa mfano tumeona timu haiwezi kuongoza bila kuwa na jini. Umeona hata magoli matano ambayo tulifunga tunasema ni magoli ya mganga, ni magoli ya wajini. Kwa hiyo lazima tujizatiti kwa Mungu ili kusudi tuweze kwenda kupambana pambana. Amtumikiaye Mwenyezi Mungu hakika hawezi kumwangusha.
Bwana wewe unajiteteaje hapa?
Mimi nataka niseme kwamba Mayele kama Mayele kikweli karibika kisaikolojia. Inabidi Mayele tumtafutie daktari waende wakamtibu akili waziweke sawa. Unajua mtu yoyote anayeharibika No.
Mayele mumtafuta daftari mchezaji wenu? Mchezaji wenu nyinyi?
Taja klabu ya Yanga, klabu kubwa duniani na kuiaibisha kwamba sisi tunamtupia majini. Huyo karibika kisaikolojia. Yaani mtu yoyote anayeharibika kisaikolojia, kila chochote anachokiwaza kinakuja. Akiwaza tu kila kilema anaona. Kwa hiyo Mayele karibika kisaikolojia. Inabidi sisi tupambane, tumtafutieni daktari bingwa waende wakamtibu akili ili waziweke sawa. Ndugu waandishi wa habari, watu wote wanaona vyombo vya habari, naongea kama Baba Rabiat. Mayele karibika kisaikolojia. Huyo karibika kisaikolojia. Kama vijini vipo wamemtupia upiramidi, vinamuongeza nini? Kumtibu. Yaani Yanga Afrika timu ya Mungu, ile timu ambayo ina kibali cha Mungu, timu kubwa, timu ambayo inafanya vizuri, tunaswali, sisi tunajenga misikiti. Ally Kamwe juu chochote ni mtu wa kuswali. Engineer ni mtu wa kutoa maswadaka, GSM ni mtu wa Mungu. Sisi majini wapi na wapi? Yametoka upiramidi. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Huyu Mayele huyu, naomba saikolojia yako iponyeshe akae vizuri. Kwa kuwa mimi mwenyewe Mayele nilikuwa nampenda sana alivyokuwa anafanya kumpiga tobo na nini na Mungu. Ndio maana nishawahi kusema hata kwa vyombo vya habari. Sitaki kusema niliongea nini, nishagaisha hiyo. Sitaki kusema niliongea nini. Naenda kucheza Morogoro. Ndugu mwandishi wa habari, naenda kucheza Morogoro na KMC. Ndugu mwandishi wa habari, niweke hadi kama sitafunga hiyo niweke hadi.
Weka hadi. Weka hadi.
Ai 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 William. William, hii mechi ya Morogoro nisipompiga chuma mbili, nisipompiga chuma mbili, nisipompiga chuma mbili KMC, naomba washabiki wa Simba popote wataponiona wachukue simenti wanilishe mfuko mzima, na serikali asiingilie, na serikali asiingilie.
Acha uongo wewe. Ushawahi kukimbia.
Acha uongo.
Jino hatujaling'oa bado. Akumbuke wewe uliahidi nini?
Hiyo niliwaomba msamaha.
Waniombe msamaha.
Ile mechi naenda kushinda.
Waniombe, usiseme uongo ndani ya Jehova.
Ile mechi ya Mbeya naenda nani Morogoro naipiga.
Hii Jehova sisi tunajua inapumua kila kitu hii. Hii Jehova unaiona hii inapumua kila kitu baba.
Alafu anasema uongo.
Anasema uongo, anasemaje mbele ya uongo kwenye maiki kama hii?
Lakini amesema kwamba akifungwa na KMC
Atupe jino letu kama inawezekana, nileteni sasa hivi nyundo hapo nichukue jino.
anataka jino.
Pacome Mzize Dihala, kikosi cha Yanga duniani ni cha kwanza, afu nafuata Real Madrid, si Arsenal.
Tupe jino. Huyu muongo. Acha uongo wewe, mnatembea na majini nyinyi.
Nisimfunga yule manini?
Unaona? Mimi na wasiwasi sana timu yangu kupelekwa pamoja na Yanga pale.
Majini wapi?
Kwa unapata wasiwasi kwamba mnaweza mkadondosha alama Morogoro.
Tunaweza tukadondoshewa jini, sio alama jini Morogoro. Ila mimi naomba kitu kimoja.
Jini na alama kipi afadhali? Jini na alama tatu kipi afadhali?
Alama tatu ni afadhali. Lakini jini unapotea moja kwa moja. Sisi hatutaki kupotea, tunataka tuchukue kikombe. Huyu ni muongo huyu, shahidi mara kibao wana Simba wanamjua. Huyu mimi ni rafiki yangu. Kila anakoenda kuongea na mimi nipo.
Lakini si ameomba radhi?
Kuomba radhi wapi? Huyu ni muongo, anaongopea hii maiki ya nani ya Jehova ya baba Mkwani Musa, huyu mimi namjua na mwenyewe ananijua. Acha uongo. Ongea vitu ambavyo vipo kwa point. Mimi sina mengi sana. Ila nataka tu asiwe muongo kwenye maiki kama hizi, ongopea zile zingine.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Sio hii. Hii ogopa utaungua.
Hata hapo.